Ingekuwa ni ngumu kwa upande wa klabu ya Simba kuacha klabu ya Yanga wawe wanataja tu kuhusiana na mambo ya jezi, kwamba wao ndio wamebuni jezi zenye ubora wa hali ya juu, kwamba wao ndio ambao wamebuni jezi ambazo zipo kwenye uimara. Viongozi wa klabu ya Simba ilikuwa ni ngumu kulikalia kimya swala hilo. Tayari nao mipango ilikuwa ipo tayari kwa ajili ya jezi zitakazotumika kwenye michuano ya kimataifa, na ni nani mdhamini ambaye atakwenda kuwadhamini kwenye michuano hiyo. Lilikuwa ni jambo la muda tu, lakini Yanga ambapo tayari wametawala hivi sasa kwenye upande wa jezi, nao hawajalikalia kimya. Tayari wana Simba, naweza nikawaambia kwamba subirini, kitu kikubwa kinakuja. Hebu tuende tuangazie kuhusiana na taarifa hii kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na jezi. Ni vipi, kuna nini haswa ambacho kilichopo? Nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie kile ambacho kimezungumzwa na viongozi wa klabu ya Simba. Taarifa ambayo imethibitishwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali kuhusiana na jezi ambazo zitatumika kwenye kimataifa. Huenda nao wana Simba walitaka kufahamu kwamba vipi, mbona Yanga tayari wametambulisha jezi ambazo zitatumika kwenye michuano ya kimataifa, sisi je, vipi? Mbona kimya? Mbona wana Yanga ndio ambao wanatamba tu? Mbona wana Yanga ndio ambao wanaonekana wana kila kitu, na sisi mashabiki tunataka kufurahi? Sasa niwape taarifa tu kwamba Ahmed Ali amethibitisha kwamba kwa upande wa klabu ya Simba muda wowote kuanzia sasa, nao pia watakwenda kutambulisha jezi ambazo zitakwenda kutumika kwenye michuano ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameweza kusema kwamba ni jezi ambazo zipo kwenye ubora, yani kwa jezi hizo ambazo tunaziona kwa upande wa Yanga ambazo tunaziona ni nzuri, amesema kwamba hizo jezi ni za kawaida. Subirini, jezi kali zinakuja, jezi ambazo zitakuwa zipo kwenye ubora wa hali ya juu, jezi ambazo kwa kuwa Yanga wanauza 50,000, wao wanakuambia kwamba tayari siku ambayo watazindua jezi hizo bei halali itawekwa ni shingapi, basi siku hiyo wataweza kueleza. Lakini kwa taarifa ni kwamba huenda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal wa kirafiki tarehe 5 tukaweza kuziona jezi za Simba mpya ambazo zitatumika kwenye michuano ya kimataifa. Wana Simba wakaona kabisa kwamba hili swala wasilikalie kimya, nao mashabiki wao wanahitaji jezi za kimataifa. Kuhusiana na wadhamini kwa upande wa Ahmed Ali kwamba je, wataendelea kuvaa jezi ambazo zimeandikwa Visit Tanzania ama watavaa jezi za aina gani? Ahmed Ali amesema kwamba kwa sasa jezi ambazo zimebuniwa, mdhamini anaweza akawa Visit Tanzania, lakini anaweza asiwe huyo Visit Tanzania na akawa mwingine, lakini siku hiyo ndiyo ambayo mashabiki watatambua. Amesema kwamba jezi tayari kila kitu kimekamilika, kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu. Kuhusu kufahamu ni nani mdhamini, siku ya ufumbuzi wa jezi ndivyo ambavyo watu watafahamu ni nani mdhamini mkuu kwenye michuano ya kimataifa. Mambo yapo namna hiyo. Simba nao wameamka. Unalipi la kuzungumza na unadhani wanaweza katoa jezi nzuri zaidi na ambavyo zilivyo za Yanga? Toa maoni yako nami nitayapitia.